Okay, Mwijaku, kuna kipindi pia ulishawahi kuzungumza kuhusiana na kile ambacho Irene Uwoya alionekana kuvaa na ukatoa mawazo yako ukiwa kama mtu ambaye upo kwenye industry ya Bongo Movie, kwenye masuala ya movie haya, na yeye ni mshiriki wa movie na mengineo. Sasa time hii hapa tena imeonekana kuna mambo ambayo kama sitofahamu kuhusiana na ndoa yake. Umeelewa eh? Wewe ni mtu ambaye sasa hivi umeingia ndani ya ndoa tena ya Kiislamu. Comment yako ni ipi kwenye hilo?
Kwanza niseme mimi nilikuwa mwanzo nilimshauri dada yangu, na ushauri wangu ulikuwa sio lazima uchukue. Kwa nilimshauri, lakini nilishukuru baadaye hata serikali ilivyoingilia kati, walimuita wakamuonya na yeye akaelewa, akaomba radhi jamii. Nipo na mimi najiona nilisimama sehemu sahihi. Lakini sasa kitu kimoja, unajua ndoa yoyote ukiendesha, unajua social media unaweza ukawa unampost mpenzi wako, mnapostiana, lakini usiendeshe ndoa yako kwa misingi ya social media. Ndio maana unakuta dada yangu Irene, sipendi kumtaja, lakini dada yangu unajikuta anaweka feelings zake sana za mahusiano yake ya ndoa katika mitandao ya kijamii. Kivipi? Mwanamke uliolewa huwezi kutoka out na mwanaume mwingine afu mka have fun ambayo ulipaswa ufanye na mume wako. For example, alienda Dubai Irene majuzi juzi tu hapa. Alienda Dubai lakini alikuwa anakula good time. Of course anaweza kusema yule ndugu yake, cousin au nani, lakini kwa rijali, kwa mwanaume sahihi, mdogo wangu ulikuwa hakupaswa aruhusu vile. Ilibidi yeye awe pembeni. Yeye yuko Tanzania. Bwana, mwanamke na mwanaume wanapokaa pamoja, jambo lote hata kama kazini yako linaweza likatokea. Kwa hiyo yale matukio alikuwa anatoka, alivyokuwa anasafiri, anakwenda sijui wapi, ana have fun, anasema tu huyu ni kazini yangu, sijui ndugu yangu, amerudi huku hapa, anaambatana naye. Kulikuwa hakuna, yani nilikuwa mimi niliapa mbele za watu, hawezi kukaa miaka 5 ndani ya ndoa.
Okay.
Nilikuwa naliona kabisa hawezi kukaa miaka 5. Ndoa inataka staha bwana, ndoa inataka heshima. Na kitu kingine ambacho sikipendi, wewe mwangalie mtu kama Shamsa Ford anavyoishi kwenye ndoa yake. Anaweza kufanya ujinga aliofanya nani Irene, lakini ni shoga yake Irene, hawezi kumshauri. Lakini ile inatokana nini? Binadamu tumeumbwa kila mtu kujenga kwake. Kila mtu anajenga halal baiti yake. Shamsa anajenga nyumba yake vizuri, kutwa na post mapenzi, mume wangu uliojaliwa, mume wangu kila kitu. Lakini anashindwa kumshauri mwenzie. Anavaa majuba Shamsa. Angalia picha zake anazopost nyingi, yupo na madira. Maana yake anajistiri kwa ajili ya mume wake, lakini mwenzie ona anavyovifanya. Na rafiki yake anashindwa kumshauri. Kwa hiyo nilikuwa najua tu mimi marafiki wanaomzunguruka dada yangu, watu wanaomzunguruka, watu wanaomsupport, nikajua hapa hamna kitu.
Okay. Time ya kwanza ukupata nafasi ya kwenda kumuona, umefanikiwa hata kukutana naye sasa hivi labda kuongea naye?
Sijaongea naye, tulikutana sehemu kiwanja fulani, alikuwa aliingia mchana, ilikuwa jioni jioni kaingia na mimi nikaingia, sikutaka kwenda kuzungumza naye. Maana sehemu ya kula bata, mtu kaja kupumzika, huna haja kumletea. Sikutaka wala mimi sikusubutu, nikasema ujumbe ulimfikia, ameuchukua hewa Allah, hajauchukua hewa Allah. Sisi watu wa peponi, mimi nisiposema nani atasema? Mimi nimeletwa duniani kusema, kuwasaidia watu kuingia kuiona pepo. Sasa nisiposema nikinyamaza naye, wengine watamsifia, lakini mimi bado nilivyosema ilimsaidia na alibadilika. Lakini kikubwa kinachompa mtihani sasa hivi, hii ndoa itamshinda.
Okay.
Ndoa itamshinda, anapoelekea ndoa inamshinda.
Okay. Na labda akiona kama unafuatilia maisha yake kwa kuyazungumzia aidha kwa namna hiyo, hiyo binafsi unaichukuliaje?
Mimi sifuatilii, si anaweka yeye hadharani. Yaani mimi ukisema namfuatilia, simfuatilii mimi, anaweka hadharani na mimi nikienda nayasoma. Unasoma pale, mwanaume asikuendeshe, sijui mwanaume asifanye nini, asifanye nini. Unaonyesha kabisa huyu hauwezi. Binadamu tumeumbwa hivi, watu wa psychological wanakuambia kitu kinachokuforce kuandika ni kitu ambacho kimekutokea au kipo kinakuzunguruka. Hauwezi kuandika kitu ambacho hauna experience nacho. Kwa hiyo anachokiandika kile kinamzunguruka. Yeye mwenyewe ndo anaandika, anaweka feelings zake, pia tunamuona kabisa huyu.
Okay.
Aya, ameamua kweli huyu. Unaona kabisa huyu sasa hivi ndoa inamshinda.
Okay.
Anamwambia nani kama sio yeye?
Sawa. Labda ulikuwa unatamani kuona lipi kuhusiana na ndoa yao na aidha ushauri wako mpaka sasa hivi kwa yale ambayo tayari yametokea?
Mimi kwanza ni kitu kikubwa ambacho ningetamani kukiona. Mwanamke aliolelewa akaleleka kimaadili, huwezi kutoka sehemu ya mbali kwenda kustarehe bila mume wako. Alafu sehemu yenyewe ya kustarehe ni sehemu ya anasa. Naposema sehemu ya anasa ni sehemu ambayo mnaweza mkagusana ngozi mbili na mtu ambaye sio mumeo. Hukupaswa kwenda peke yako. Na mwanamke wa halali ambaye umelelewa ukafundwa ukafundika, huwezi kukaa kuinua mdomo Kuandika vitu vya kukejeli wanaume, hata kama sio jambo lija kutokea wewe, kusema tu mwanaume asikuendeshe, mapenzi asikuendeshe, maisha magumu asikuendeshe. Ukiwa umeolewa na umelelewa huwezi kufanya vitu kama vile. Kwa vitu vile ambavyo sikutegemea. Yaani kama hata kurudi kwenye ndoa basi asimame katika misingi ya dini. Yule ni Muislamu ili na amewafunga ndoa ya Kiislamu. Aishi kimaadili. Kimaadili ya Kiislamu inasema arrijalu qawwamuna ala nisai. Mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Sasa yeye anavyoonekana yeye ni kiongozi wa mwanaume. Kwa hiyo obvious ameenda kinyume na cha dini. Kama naongopa mashehe watakuwa wanaangalia hapa waseme kama hakuna kitu kinachosema arrijalu qawwamuna ala nisai. Kwa hiyo yule na usipoifuata hii unaweza kupigwa kofi. Pengine tunaongea hivi, pengine kapigwa kofi. Maana hii ni aya ya Mungu. Kwa hiyo ndio kubwa nilikuwa nataka kumwambia, lazima ampe nafasi mwanaume awe kiongozi wa nyumba.
Sawa. Lolote jingine Edwin?
Labda mwambie na ujumbe gani wa kusema cha mwisho labda.
Akashamaliza. Ndio ametoa. Labda yeye kama kingine kilichopo.
Ujumbe wa general huu sio kwa huu ujumbe kwa marafiki zangu wote, wale sio marafiki, watu ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa. Jamani, usiingie kwenye ndoa kama hujajipanga. Narudia tena, usiingie kwenye ndoa kama hujajipanga. Ndoa inataka stara na heshima. Ndoa inataka stara na heshima. La sivyo utaingia kwenye ndoa, kesho utatoka utasema ndoa chungu, mwanaume ananiendesha, mwanaume asikuendeshe. Mwanamke, yani jipange, jione umemaliza. Mimi nimemaliza, ndio maana nimesema nimeingia kwenye ndoa. Nimemaliza na nimewavuruga kweli kweli. Nikisema siku ambayo sijavuruga, nimevuruga kweli kweli. Ndio maana nikanyosha mkono juu nikaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo ukiona bado hujavuruga style fulani, basi vuruga kwanza afu ingia kwenye ndoa ukiwa msafi. Usimpe pressure mwenzio, usimfanye mwenzio uncomfortable. Yaani unaweza kuwa na mwenzio anakuwa hana amani. Ukiuliza kuhusu mke wako, oh, mimi yule mke wangu yuko tu, siwezi kuzungumzia kuhusu mke wangu. Sio kuzungumzia mke wangu. Huna nafasi, utazungumzia vipi na kuhusu mke wako? Na hakupi nguvu. Ukirudi nyumbani anakutia makofi. Wewe ndoa yako inatumika kufanya misingi ya biashara ya watu. Kwa hiyo lazima uamue ukiingia kwenye ndoa uwe umemaliza kila kitu. Uwe umekaa kwenye misingi ya dini. Hilo ndio ujumbe wangu.